Kabla tujaenda kwenye kipengele kinachofuata, kama sikosei itakuwa ni kusaini mikataba, ningependa kuzungumza mawili matatu. Kwanza niwashukuru kwa awamu nyingine, Yes, kwa hii partnership. Kama unavyojua, kwa experience yangu inaniambia kwamba sigara sio kitu ambacho unaweza kwenda kutangaza kwenye TV au radio. So ningependa kuliweka hili clear kwamba hapa tutangaze sigara, tunatangaza partnership baina ya Yes na Konde Music Worldwide, if I'm not mistaken. So hii ni partnership ndio tunaitangaza kati ya Konde Music Worldwide na Mastermind katika bidhaa yao mpya. Yes, so nadhani nimeweka hilo clear, linaeleweka. So hii ni familia yetu, ndio maana tukasema kwamba tuna mgeni mwingine tunamtangaza katika familia yetu. So Yes ni part of our family. Lakini pia sambamba na hilo, mimi naye na kelele na kutangaza vitu vingine ambavyo viko tayari. Okay, anyway, tarehe 22 ya mwezi huu tunamrudisha nyumbani Ibra. Tutafanya Chinga Day nyumbani uwanja wa Nangwanda Sijaona. So tarehe 22 ya mwezi huu wa 8, homecoming, Ibra anarudi nyumbani pale Nangwanda Sijaona. Viingilio tutawatangazia, lakini as usual kama tulivyofanya juzi Dodoma, tunachoenda kufanya kule, yani tunataka uwanja wa sold out mpaka watu wakose pa kusimama, kwa sababu Ibra is ready and yuko tayari kuwapa music. And my new song, by the way, tunaachia leo, lakini pia Ibra double release next week anaachia ngoma mbili, so you guys just be ready. Nataka niwafikishia ndugu zangu wa Mtwara na maeneo ya jirani muwe tayari. Na nimrudishie mic Bwana Jembe hapa, ikimpendeza aendelee. Mimi ni mbea tu mdogo mdogo.
Asante kwa sababu sasa umeingiza huo umbea, naomba basi Mchopa atuongezee kidogo tu angalau hints za vinyamanyama, kwa sababu ametupa skeleton. Manager Mchopa aweze kuongeza details kidogo za kuhusiana na Chinga Day. Karibu. Hicho kitu tunawahakikishia, tunawakaribisha sana, tuwasiliane na sisi kwa management ili tuweze kushirikiana kwenye kupeleka message kwa jamii. Baada ya hapo basi, moja kwa moja nitamkaribisha Bwana Kalika ili aweze kusema machache. Sijajua kama Francisco atahitaji kuzungumza, lakini sio mbaya akiwasalimia. So Francisco, you're going to say at least a word of greeting and then Kalika will continue to give a statement from your side. Kwa hivyo nitamkaribisha basi aweze angalau kusalimia, alafu Kalika yeye ndio atasema kwa nini labda brandi hii ya Yes imemwangalia Harmonize. Welcome.
Thank you. Asante. Hello, hello, hello. Asante sana. Yeah, I will be very short because my Swahili is really poor for the moment, but hopefully with our partnership as well, it is going to implement and to improve.
Improve.
We are, as Mastermind, still a young company, but we are going to grow, and I think that with this partnership with Harmonize, with our new brand, Yes, we are in a good path, and it's a good start for us to show more our company here in Tanzania. For the rest, I am here in Tanzania since 7 years, and I think that we have finally found an artist that is going really to be a good partner for our company. Our company is growing, and in the future years, I think we are going to continue to have this partnership for other brands that we are going to put in the market. So nothing for all the other details. I'm going to pass the microphone to our branch in charge in Dar es Salaam, Mr. Kalika. And again, we are very honored and happy to start this work together. Thank you so much.
Asante asante. Habari zena za jioni. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, kifupi Mastermind Tobacco Tanzania Limited ni kampuni kizalendo ambayo inajihusisha na utengenezaji na usambazaji wa sigara kama nilivyosema awali. Na hii Yes ni sigara yetu ya kizalendo ambayo yenye ubora wa hali ya juu sana ambao kwa mtaani tayari inapatikana.
Na tumbaku yake ni original ya kutoka Urambo, Tabora, hapa hapa Tanzania. Kifupi tumeamua kujiunga na Konde Gang kwa sababu yeye ni premium, ni artist ambaye yupo juu. Kwa kuwa brand yetu sisi ipo juu, tukaona inafaa tupae naye, tuende naye pamoja. Kwa hiyo niwaombe ndugu waandishi wa habari tupasi message kwa watu mbalimbali kwamba safari imeanza. Safari hii sio ya matumaini, ni safari ya uhakika na Konde Gang. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante. Nashukuru sana Brother Kalika. Nashukuru sana Brother Kalika kwa kuelezea that part ya Harmonize being premium, lakini vile vile kwa katika maongezi ya awali pamoja na ndugu zetu wa Yes, na sisi pia kwa upande wetu tuliweza kujifunza baadhi ya qualities au tabia fulani za brand ya Yes, na tukagundua kwamba Yes ni sigara ambayo imetengenezwa kwenye viwango vya juu sana in terms of quality. Sasa hapa vimekutana kwa sababu ya kazi za msanii Harmonize ni kazi zenye viwango vya hali ya juu, yani high quality, na ndugu zetu wa Yes wanazingatia sana viwango vya juu, high quality. Kwa hiyo ni premium, premium to premium and quality to quality. And yes for everybody. Nikisema yes, nasema for everybody. Yes.
For everybody.
Thank you very much. Sijajua kama Beauty has something to add, labda mawili matatu, alafu tuweze kuingia kwenye mchakato. Karibu.
Asante. Habari zenu? Nichukue nafasi hii tena kuwashukuru sana vyombo vya habari kwa sababu mara kwa mara mmekuwa mkisapoti kazi zetu, lakini pia nafikiri mmekuwa mkifuatilia safari yetu kwa karibu sana. Kila hatua ambayo Harmonize anapitia, basi mmekuwa mkitupa sapoti kwa kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo kwa niaba ya management ya Konde Music Worldwide tunawashukuru sana na tunafurahi kwa uwepo wenu hapa. Asante.
In Dar es Salaam, Mr. Kalika, and again we are very honored and happy to start this work together. Thank you so much.
Asante asante. Habari zenu za jioni. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kifupi Mastermind Tobacco Tanzania Limited ni kampuni kizalendo ambayo inajihusisha na utengenezaji na usambazaji wa sigara kama nilivyosema awali. Na hii Yes ni sigara yetu ya kizalendo ambayo yenye ubora wa
In Dar es Salaam, Mr. Kalika, and again we are very honored and happy to start this work together. Thank you so much.
Asante asante. Habari zenu za jioni. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kifupi Mastermind Tobacco Tanzania Limited ni kampuni kizalendo ambayo inajihusisha na utengenezaji na usambazaji wa sigara kama nilivyosema awali. Na hii Yes ni sigara yetu ya kizalendo.